Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Father Vincent Julius Kiondo. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii kubwa ambayo Mungu ametupatia, hasa kwa kuiona siku na mwaka huu wa 2024. Cha kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa ajili yako, hasa kuna wengi ambao walitamani kuona mwaka huu na kipindi hiki lakini hawakuweza, sio kwa sababu sisi ni wema sana ama tuna nguvu sana, ila ni kwa sababu ya neema yake na upendo wake kwetu. Lakini katika wiki hili la Ufunuo moja, ambapo kama kanisa tunafanya kumbukumbu la ufunuo huu, kukumbukwa kufunuliwa kwa Kristo Bwana wetu Yesu Kristo, katika maisha yetu lazima tutafakari mambo makubwa ambayo Mungu ametutendea. Tumeona Christmas, tukaona mwaka mpya, na leo hii tumeuona mwaka huu ni kwa mapenzi na upendo wake, kwa sababu yeye alifunuliwa kwetu, akafanyika kuwa mwana, akakaa kwetu na akazaliwa ndani ya mioyo yetu. Na leo hii tunapouona mwaka huu wa tarehe hii ya leo, ni upendo wake pekee ambao Mungu ameukusudia. Siku ya leo tutasimama katika somo lisemalo wito wa wana wa Israeli kutoka Misri. Wito wa wana Israeli kutoka Misri. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza, tunaona wito ambao Mungu anaufanya akiwa anazungumza na Musa mtumishi wake, ya kwamba anazungumza naye katika kijiti kilichokuwa kinawaka moto, ya kwamba akasema, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Na Biblia inasema katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka sura ile ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi ya Yethro mkewe kuhani na wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka basi niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tunaona Musa akiwa anazungumza na Mungu, na Mungu akiwa anaonekana katikati ya maisha ya Musa kwa kupitia mwali wa moto ulikuwa ukiwaka katika kijiti kile ambacho kilikuwa hakiteketei. Na katika wito huu wa wana wa Israeli ulianza Mungu wakati anazungumza na Musa na kumwambia kwamba Musa, mimi nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli ambao wamekuwa wakiteseka kwa miaka mingi. Wana wa Israeli ambao walikuwa wakiumizwa kwa miaka mingi. Tuone basi namna hawa wana wa Israeli waliishi miaka mingapi katika nchi ya Misri. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 40, maandiko yanasema, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Miaka 430. Katika kukaa kwao kote ilikuwa ni kilio ndani ya mioyo yao, wakiwa wanatamani kumwona Mungu, wakiwa wanatamani kuona sura ya Mungu inaonekanaje katika maisha yao. Maana walikaa katika utumwa ndani ya miaka hii yote. Ilikuwa ni kilio kwao, kwa sababu walikuwa wakifanya kazi ambazo wao wenyewe hawakuwa wametarajia kuishi nayo. Ni kama nikuseme ya kwamba ni sawa sana mfungwa ambao kila siku asubuhi unafanya kile ambacho bosi wako anataka wewe ukifanye, ama mwajiri wako anataka wewe ukifanye, na kilikuwa cha kushurutishwa kufanya. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa yana maumivu ndani yao, wakiwa wanalia mbele za Bwana, Wakiwa wananungunika, wanazungumza na Mungu kila itwapo leo na kumwambia Bwana, tazama maisha haya tunayoyaishi, tunahitaji msaada wako. Na Mungu anakutana na Musa akimwambia Musa ya kwamba tazama sasa nimesikia kilio cha wana wa Israeli ambacho wamelia kwa miaka mingi, miaka hii yote 430 ambao walikuwa wakiitumikia katika nchi ya Misri. Na Mungu anasema nimesikia kilio chao. Musa, ninakutuma, nenda kawaokoe hawa wana wa Israeli. Na tunaona wito huu unaanzia pale Mungu akiwa anamwambia Musa, nenda kawaokoe wana wa Israeli, maana nimesikia kilio chao. Wana wa Israeli waliokaa miaka mingi, leo hii sauti ya Mungu inasema nimesikia kilio chao na nimeshuka ili niwaokoe. Na Musa anashikwa na wasiwasi kwa sababu ni mara ya kwanza anasikia sauti ya Mungu ikiwa inazungumza pale katika kijiti kile. Akamwambia Mungu ya kwamba nitawaambia ni nani aliyenituma. Mungu akamwambia Musa, niko ambaye niko, nimekutuma, nenda kawaokoe wana wa Israeli. Wito wa wana wa Israeli haukuwa rahisi, kwa sababu wamekwisha kufunguliwa katika lile gereza la utumwa Misri, ambao walikaa ndani ya miaka 430. Leo hii wito wenye safari ya umbali mrefu inaanza kufunguliwa ghafla kati ya Misri, maana kati ya Misri na mpaka Kanani ni kama kilomita 613, lakini walisafiri kwa miaka 40. Ni sawasawa na kutembea mita 43 kutembea kwa miguu kwao. Sehemu ambapo ilikuwa pengine ni karibu na jirani sana kutembea kwa miguu, walitumia mita zaidi ya 43 ili waweze kufika katika nchi ambayo Mungu amekusudia. Mungu alikusudia mambo mengi kwa wana wa Israeli, ikiwa kwamba wanatolewa katika utumwa ule, waishi maisha ya kumpendeza Mungu, waishi maisha yenye asali na furaha siku zote za maisha yao. Na ndilo lilikuwa kusudi la Mungu, na ndilo waliolisikia hao wana wa Israeli ya kwamba sasa tunakwenda kufunguliwa, sasa tunakwenda kuwa huru, hakuna tena kuamshwa usiku, hakuna tena kupigwa pigwa na kuuawa. Sasa tumekuwa huru, tunaweza tukafanya maisha yetu kuwa huru. Lakini wanatolewa katika nchi ile, wanaanza kutembea umbali wa kilomita, umbali mrefu ambao walitumia mita 43 katika siku za miaka 40 wanatembea kwa miguu. Lawama zinaanza kuinuka. Pengine walitamani kuona ya kwamba tunafika haraka na tuanze kupumzika na mateso tuliyokuwa tunayapata. Lawama zinaanza kuinuka. Musa, kwa nini umetuleta katika utumwa huu? Musa, kwa nini umetuleta katika njaa hii? Kule tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa tunavaa vizuri. Kwa nini Musa unatuleta katika shida hii, katika utumwa huu wa jangwani? Musa akaanza kulalamikiwa. Wanadamu siku zote, maisha yetu mara nyingi yamekuwa na lawama na manunguniko. Wakati Mungu anamtuma Yesu Kristo kuja ulimwenguni kuzaliwa kwa ajili yetu, ili lilikuwa kusudi kubwa la wana sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Lakini alipotukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, tunabaki tunanungunika. Mungu, tazama tumekupokea, lakini kwa nini tunaendelea na mateso na lawama zinaendelea katika maisha yetu ya kila siku mpaka leo? Moja kati ya sababu kubwa ya maisha ya lawama ya mwanadamu ni kutamani kuona jambo ambalo ameahidiwa linafanyika kwa haraka sana. Moyo wa mtu ukichelewa kupokea kile alichokitarajia, mara nyingi unaingia na huzuni na lawama ndani ya maisha yake. Lakini aliondoi kusudi la Mungu la kwamba ninawatoa watu hawa katika utumwa kuwapeleka katika nchi ya raha. Hilo ni kusudi la Mungu ambalo lipo kwangu, lakini pia liko kwako. Kama kusudi lililokuwa kwa wana wa Israeli lilikuwa kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa wa Misri na kuwapeleka katika nchi yenye asali na furaha kila itwapo leo. Lakini katikati Lazima kulikuwa na misukosuko ya kila aina. Misukosuko haiwezi kuondoka. Wana wa Israeli walipita katika misukosuko hiyo. Wanafunzi wa Yesu walipita katika misukosuko, hali ya kwamba Yesu alikuwa katikati yao katika chombo. Msukosuko wa mawimbi makali ukapiga chombo kile, na mwisho ukabaki na lawama. Kwa nini Mungu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wanafunzi wa Yesu walilia na kusema, Yesu tunaangamia, Yesu tunaangamia. Maisha ya mwanadamu yamekuwa na maumivu mengi ya kila itwapo leo. Maumivu katika biashara, maumivu katika kazi, maumivu katika ndoa, maumivu katika kila jambo ambalo tunalifanya. Maumivu haya hayawezi kuondoka katika maisha ya mwanadamu, ni sehemu ya maisha yetu. Lakini maumivu haya yapo kwa ajili ya kutulinda sisi katika imani yetu, kutusaidia kuishi maisha yenye ukomavu wa kiimani. Tunamkumbuka Ayubu ambaye alipoteza kila kitu, alipoteza mali zake, alipoteza na watoto, lakini ilikuwa ni sehemu ya kipimo cha imani yake. Imani yako ni nini katika kumtumaini Mungu kipindi cha changamoto? Wana hao wa Israeli, bali ya kwamba walipita katika misukosuko ya kila aina, lakini Mungu hakuwaacha. Aliwalisha mchana, aliwalisha usiku, aliwalisha na asubuhi. Chakula kilishuka kutoka mbinguni, wakala wakashiba na kusaza. Bado Mungu alionekana kuitwa Mungu. Maandiko matakatifu yanatuambia msisumbukie ya kesho, mle nini, mvae nini. Yesu Kristo ama Mungu alijua maisha ya mwanadamu yenye usumbuko ndani yake, lakini katika usumbuko huo ni sawa sana Mungu anatuambia ya kwamba tusisumbukie ya kesho, kwamba Mungu yupo na atatupatia hitaji letu. Inawezekana umeanza mwaka huu tayari, Januari hii imekuwa na maumivu ndani yako. Pengine Januari hii imekuwa tayari na maumivu ndani yako. Ni sehemu ya safari kama ya wana wa Israeli kutufikisha sisi Kanaani, na Kanaani yako inafika, furaha yako inakaribia. Safari ambayo Mungu anakupitisha siku ya leo hawezi kukuacha utembee mwenyewe. Wana wa Israeli walitembea usiku na mchana katika jangwa lisilokuwa na chakula cha aina yoyote, lakini Mungu aliwalisha na akawapa hitaji la mioyo yao. Aliwalisha wakala na wakanywa, na Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Mungu atakupa chakula, Mungu atakupa maji, Mungu atakupa hitaji la moyo wako, hata kama maadui watainuka. Daudi anasema katika Zaburi ya 23, nijapopita kando ya bonde la uvuli wa mauti, sitoogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Usiogope mabaya yanayoinuka ndani yako. Katika mwaka huu Mungu afungue neema ndani yako. Mungu afungue baraka ndani yako, kwa sababu unapopita katika changamoto, unapopita katika kuugua, unapopita katika uvuli wa bonde la mauti, Mungu anasema usiogope neno lolote. Nitasali kwa ajili yako. Pengine unaona unahitaji sana msaada wa Mungu katika maisha yako. Endelea kuomba wala usikate tamaa. Asubuhi hii Mungu anatamani kuonana na kukutana na moyo wako. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, wewe utupae chakula, wewe utupae riziki za kila siku, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako ambao Bwana umetukirimia na umetutendea. Tupatie haja za mioyo yetu, wapatie watumishi wako hawa ambao wanaangalia maneno haya matakatifu haja za mioyo yao. Tuvushe, tupite katika kipindi hiki chote cha misukosuko, ili Bwana tuweze kukuona katika maisha yetu. E Bwana, ukabariki watoto wake. E Bwana, ukabariki ndoa yake. E Bwana, ukabariki afya yake, ukamvushe katika kila hatua ambayo Bwana anaipitia. Na Kristo atubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.